Ng'ang'a, KTN.
Bila shaka taarifa yake Grace Ng'ang'a inatoa taswira ya kwamba ipo haja ya kuweka mikakati madhubuti ya kuwalinda Wakenya wote, manake ajali za barabarani zimekuwa zikiwameza kila mmoja bila ya kujali hadhi yake na nafasi yake katika jamii. Huku ulimwengu mzima ukuzungumza kuhusu tahadhari za mabadiliko ya tabia nchi, wanawake kutoka jamii za kiasili kutoka ukanda wa Afrika Mashariki wameathiriwa kwa njia tofauti, huku athari hizo zikitajwa kuchangia kuongezeka kwa visa vya dhuluma za kijinsia. Haya yamejitokeza wakati wa kongamano la wanawake hao kule Doldol, kaunti ya Laikipia. Clement Masombo anaarifu.
Wanawake kutoka jamii za kiasili za Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekumbwa na changamoto ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kando na baa la njaa na mifugo kufariki, ongezeko la visa vya dhuluma za jinsia pia limetajwa kama moja kati ya athari hizo. Wanawake kutoka Kenya, Tanzania na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo walikutana kwenye kongamano la saba linalozungumzia madhila yanayowakumba, baadhi yao wakieleza jinsi ilivyokuwa vigumu kuishi katika jamii zao kutokana na tamaduni na mila za kale.
It has brought about, it has increased the issue of harmful cultural practices, because now in most of our communities represented in this assembly, we come from communities where we still practice, most of them still practice harmful cultural practices. And so because you are dispossessed, you're already subjected to poverty. So the girls are always the next option to provide food for the family, because you have to be sold off, you have to be married off early.
Kulingana na kauli zao, kiangazi kimeongeza viwango vya umaskini huku watoto wa kike wakiozwa mapema kama njia moja kupata kipato cha familia nyingi.
Tunafuga mifugo. Sasa mifugo inaenda sehemu ya mbali kutafuta maji kwa sababu maji imekuwa hamna, kutafuta hizo kuni. Sasa katika kwenda sehemu mbali kutoka mahali tuliozoea kupata tu maji jirani, tunakutana na wanyama pori wakali, wengine pia wanapoteza maisha. Tunakutana pia na wabakaji katika barabara zetu, kwa sababu tunaenda kufuata maji mbali kwa sababu ya masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi.
Pia wanasema kwamba baadhi ya mila na tamaduni kama vile kunyimwa haki ya kumiliki ardhi katika jamii zimewanyima nafasi muhimu ya kujiendeleza kimaisha.
When you're dispossessed from your land, you are not able to provide food, you're not able to take your kids to school. You face numerous violence as a woman because you need to provide. And when the community is evicted, it's the women who bear the brunt of that eviction. And because you're not able to provide for your kids, and even the husband is looking for you to provide for them.
Vita vya kikabila katika maeneo ya mpakani pia vimeathiri pakubwa wanawake wa nchi za maziwa makuu kama Tanzania na Kongo, huku wengi wakilazimika kubeba mzigo wa machafuko hayo kila yanapotokea.
Anayepata hizi madhara ni mwanamke. Yaani mifugo inavyokosa maji, anayetafuta watoto ni mwanamke. Anafikiri ule mtoto atakula nini, atavaa nini. Mwanaume mwenyewe pia tunamtafutia sasa hivi. Kwa hiyo sasa tunapopata maji mbali, tunapata matatizo katikati ya njia. Kwa sisi kama watu wa asili tunasema kwamba hii masuala ya climate change kwa kweli iangaliwe kwa namna nyingine, kwa sababu imetu affect sisi.
Kwa sasa tunaona kwamba ni shida ngumu kabisa, lakini na shida yenyewe inakutana na hii shida ambayo tunakuwa nayo tena ya vita ambayo imezidisha sasa zaidi magumu ambayo sisi Wabatwa wa Kongo tunakuwa nayo, na hiyo inapelekea wamama kugandamizwa na jamii inaishi vibaya kwa wakati kama na huu.
Wamezitaka serikali husika wapate uhuru wa kumiliki ardhi na kupewa nafasi sawa katika jamii ili wajiendeleze kimaisha. Clement Masombo, KTN.
Turejelee taarifa yetu kwa ambapo huku Wakenya wakiendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa